Bwana asifiwe, watu wa Mungu popote pale mlipo, karibuni tena, na leo ni siku nyingine nzuri. Tumekutana tena hapa ambako ni darasa karibia la kila siku, huwa tuko hapa tukiwa na lengo la kujifunza mambo mengi juu ya habari za Mungu kupitia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo leo tunayo bahati, tumekutana tena kwa mara nyingine na mtumishi wa Mungu Pastor Mtanzania ambaye ashapita hapa kama miaka miwili na kuna ushuhuda fulani ambao alituelezea hapa juu ya maisha yake ya nyuma na utumishi wake mpaka sasa. Kwa hiyo tumekutana naye leo tena. Mtumishi, Bwana apewe sifa.
Amen.
Za uzima.
Salama kabisa.
Za siku kadhaa.
Mungu ni mwema, tunaona wema wake kila wakati.
Ndio. Okay.
Amen.
Karibu kwa mara nyingine tena.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Ndio.
Labda tuwakaribishe tu watazamaji wanaotutazama na kutusikiliza.
Sawa. Kipindi kile wakati tumezungumza, tulizungumza mengi juu ya ule ushuhuda pamoja na mambo mengi ambayo ulikuwa umeongea.
Ndio. Naam.
Lakini kuna sehemu ambayo ilikuwa ni kama vile haijaisha pia, kuna vitu fulani ambavyo ulikuwa bado unavyo pia. So labda tuanzie pale ambako kuna vitu ambavyo ulihisi bado vipo. Na kwa wale watu ambao labda kwa mara ya kwanza wanakutazama leo, labda tuwape tu introduction kidogo, ilikuwaje, ulikuwaje hivyo mpaka kufikia sasa.
Asante. Naam. Kama msikilizaji na mtazamaji, pengine mara yake ya kwanza, kwa ufupi tu kwamba mimi kabla sijampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nimezaliwa katika familia ya kichawi, uchawi ambao ulikuwa wa gredi ya kwanza duniani. Kabla sijampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, mimi nimezaliwa familia ya kichawi.
Sawa.
Uchawi wa nyumbani ulikuwa ile wa gredi ya kwanza duniani, ulikuwa unaitwa uchawi wa krente, ambao mtu unaweza kubadilika kuwa mbwa, unabadilika kuwa paka, unabadilika kuwa sisimizi. Ulikuwa una uwezo wa kubadilika kuwa nzi. Na hata kama pengine unamtafuta mtu ambaye unahitaji kuharibu maisha yake au pengine kumsababisha augue, unaweza kuingia tu, hata kama amefumba mdomo, unabadilika kuwa nzi, unaingia tu kinywani mwake pap, alafu nakwamia kooni au kwenye maeneo ambayo utakuwa umeyalenga. Na yule mtu anaweza kuugua sana sana, hata kama atapelekwa hospitalini na kuwa ngumu sana kupona. Uchawi ule ulikuwa si wa kawaida. Katika aina za uchawi, ule ndio uchawi namba moja duniani. Kwa nimezaliwa Musoma, mkoa wa Mara, hapa nchini Tanzania, kijijini huko kinaitwa Kigeretuma, mwaka 1972, ambayo baadaye baba yangu na mama walinirithisha uchawi ambao ulitoka kwa babu yangu. Uchawi ule ulikuwa si wa kawaida, na hivyo waliponiita jina, waliniita jina ambalo babu yangu hakulitaka. Zaidi ya yote, nikashindwa kunyonya maziwa ya mama yangu kama vile nilivyoelezea kwenye sehemu ya awali.
Ndio.
Lakini mbali na yote, ni ndio wazazi wangu wakaona waende kwa mganga wa kienyeji, ambaye baadaye walipofika kakuta ana vibuyu viwili.
Sawa.
Kikwetu katika kabila yetu naitwa njiga. Alipokuwa anapiga hizi njiga hizo, sauti ya babu yangu ambaye alikufa miaka mingi, hata mimi nilipozaliwa sikumuona, ikatokea kwenye hizo vibuyu, ikasema kwamba hataki baba yangu aniite jina la Edward ambayo alikuwa ameniita awali, kataka aniite jina la Nyakusanya ambayo ndio jina lake.
Sawa.
Sasa Nyakusanya lina maana mbaya sana, yaani ni mtu anayekuchapa katika ulimwengu wa kichawi.
Sawa.
Sasa huyo babu alikuwa mbaya, alikuwa na uwezo wa kugeuka kuwa dawati darasani, alikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa fomu ya mtihani enzi zake.
Sawa. Enzi zake.
Alikuwa na mazingaombwe ya ajabu sana. Uchawi ni mazingaombwe.
Sawa.
Kwa alikuwa na vituko vingi, maajabu ya aina yake. Sasa ndio waliniita jina lake, na baadaye akamuhimiza baba yangu kwa sauti ya iliyokuwa inatokea kwenye vibuyu kwamba aende amtambikie kwenye kaburi lake. Ndio baadaye watu waliondoka, baba na mama, majira ya saa 5 za usiku, wakachukua kondoo wakaenda wakaichinja kwenye kaburi Mimi nikiwa na miezi 3 hivi, wakanilaza kwenye kaburi hilo, wakachinja, wakasemesha ile damu kwamba sasa wamenisimika rasmi kuwa mchawi ambaye sasa nichukue vifaa na nyenzo za babu yangu na niwe na mazingira kama babu yangu. Ndipo sauti katokea kwenye kaburi na babu yangu akajitokeza kama vile alivyokuwa, lakini kumbe ilikuwa ni mzimu wa babu yangu. Akasema, wewe mjukuu wangu, nimekuchagua na utakuwa na nguvu kuliko ya kwangu. Mimi niliua watu 320, wewe utaua zaidi ya hapo mara mbili yangu, kwa maana kwamba mimi sasa nitaua watu 640. Na akasema, nakupa uvuvio huu, utafanya maajabu duniani na hakuna mtu yoyote akusimama mbele yako akuweze. Hakuna mfalme, hakuna mtu maarufu, hakuna mganga, hakuna mchawi wa gredi yoyote, kwa sababu mimi ndio kiboko. Na aliposema hivyo pale pakawa kama vile pana utisho wa ajabu sana eneo lile la kaburini.
Eneo lile.
Baba na mama wakapiga magoti pale wakasujudu, basi wakaongelesha manuizo fulani. Baadaye nikawa nimebeba ile roho ya babu yangu na ile babu akapotea, sikumuona katika mazingira yale, na kwa sababu nilikuwa na umri mdogo wa miezi 3, maana hujatambua chochote. Sasa baadaye ndio walinieleza kile kilichotendeka baada ya kuwa nimekuwa.
Sawa.
Lakini baada ya hapo babu alianza kujitokeza katika maisha yangu baada ya kuwa nimeendelea katika hatua za makuzi. Nimefika miaka kama 10 akajitokeza nikiwa nimelala na wadogo zangu. Kamuona anakuja ananigusa, akaniambia nakuhitaji. Nikaona ninatoka tu mimi mwenyewe nilienda kaburini. Kafika kule nikakuta watu wengi wamekaa pale. Alafu baadaye akaja mzee mmoja anaitwa Mzee Mnyara akasema, ehe, wewe ndio nilikuwa nakusubiria. Nikiwa na miaka 10 hivi.
Sawa.
Watu wengi wanaweza kuwa wachawi wakiwa na umri mkubwa, lakini mimi nilianzia miaka chache sana, bado umri mdogo.
Mdogo kabisa.
Sasa ndiye akasema, wewe nilikuwa nakusubiria uwe mwenyekiti wa kikundi chetu, kwa sababu niliagizwa na babu yako kabla hajaondoka kwamba utakapokuwa umezaliwa. Kumbe mtu anachaguliwa mapema. Katika Mungu watu huchaguliwa wakiwa tumboni, na katika shetani pia watu huchaguliwa mapema.
Shetani anaiga kanuni za Mungu.
Anaiga. Yaani kile ambacho Mungu anakifanya shetani anatokea kopi yake. Hilo ndio msikilizaji na mtazamaji alielewe.
Sawa.
Mambo yote unayoyaona shetani anayafanya ukopi kwa Mungu. Hata kama yenyewe si halisia, lakini anayabadilisha kwa kama vile ya upande wake.
Ndio.
Ndipo baadaye walinilisha vitu vya ajabu sana. Mtazamaji na msikilizaji, fahamu jambo hili. Nikachukuliwa sehemu ile nilipokuwa nimekaa, nikaona ninaletwa vikopo, vitu kama vile vya ajabu, wameweka humo saa, wameweka humo, yani vilikuwa vitu vya ajabu sana, lakini nilichotambua ni usaa. Sielewi ulikuwa wa mtu wa nini, lakini niliona kama ni usaa kabisa. Vitu vya ajabu, vichafu vya ajabu. Uchawi ni mambo ya mazingomo ya vitu vichafu sana. Ndipo nikachanjwa chale 12 kifuani pangu hapa, wakazipaka vile vitu, wakavipaka kwenye chale zile za kifuani, na baadaye wakaninywesha. Waliponinywesha nikabadilika ghafla, nikasikia kama roho ya ukatili, yani wa kutojali mtu. Sasa nikaona kama mimi ndiye, unaona. Ndio ile mzee Minyara akasema, tangu sasa nakukabidhi kiti changu ambacho babu yako aliniachia kama kukaimu kwa muda.
Kwa muda.
Kwa hiyo nikabadilika, ndani yangu pakaingia roho nyingine, yaani nikaona kama vile wananichelewesha hata kwenda kuua.
Ndio.
Kumbe hapo nilikuwa sasa nimesha rithishwa ile roho ya babu yangu.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa sasa nimesimikwa hivyo rasmi, baba na mama wakatoa sadaka hapo. Kwa hiyo upande wa ufalme wa giza nao kuna sadaka zinatolewa za namna ambavyo zinaelekezwa.
Sawa.
Basi baada ya kutoka hapo nikarudi nyumbani na wazazi wangu, nikaendelea. Mwisho wa siku nilipofika miaka kama 12 hivi, kulingana na kwamba nilikuwa mimi mfupi zamani za enzi zile ulipokuwa unapelekwa shuleni mpaka mkono wako unafanya hivi ushike sikio upande wa pili, lakini kulingana na umbile langu nilikuwa Umbile la mtu mfupi.
Sikio la huko yani.
No. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa.
Sawa.
Lakini mdogo wangu aliyezaliwa 76 yeye akawa ameshika kwa sababu yeye alikuwa na asili ya mtu mrefu.
Sawa.
Lakini mimi nikashindwa. Sasa baada ya mwaka mmoja kupita, nimefikisha miaka 13 ndo nikaanza shule ya msingi.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Baada ya kuanza shule ya msingi nimeenda darasani siku ya pili, siku ya tatu nikaona babu ananitokezea shuleni darasani kabisa.
Shule.
Na mwalimu yumo.
Mhm.
Mwalimu hamuoni, wanafunzi wenzangu hawamuoni. Mimi nikaona ananiambia nuje, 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 nuje.
Lugha gani hiyo?
Sasa Kikwaya asili ya Wajita, watu wa Musoma Mara Tanzania, huwa tu kuna mwingine hata wa hao watu wakubwa wakubwa hawa wazee wa kimila wa chawe chawe waweze kufanya mambo yao kwa lugha ya kitaifa.
Eh, sawa. Eh, sawa. Mm. Sawa. Kiswahili.
Mara nyingi wanatumia kilugha.
Lugha asili hizo. Sawa.
Sababu kama kwa mfano huu ulikuwa ni uchawi wa ukoo.
Mm.
Kama ni ukoo maana yake ni wa kabila lile lile.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ukikuta kama kuna uchawi wa Kimasai, lazima wanapokuwa wanaenda kwenye mambo ya kichawi lazima waongelee Kimasai.
Sawa.
Ukikuta kama ni uchawi wa Kiusukuma, lazima waongelee Kisukuma. Kwa hiyo ndivyo kanuni za lugha zilivyo.
Sawa.
Akasema nuje mchukuru wani nuje, maana yake njoo mjukuu wangu njoo. Nikashangaa natoka darasani, alafu pale darasani nilipotoka wanafunzi wananiona kama ni mimi, kumbe nimeachapo tu jitu ambalo limechukua taswira na sura ya kwangu, mimi mwenyewe nimeshaondoka.
Mm. Sawa.
Ni uchawi ambao tulikuwa nao wa aina yake.
Mhm.
Uchawi, mtu unatoka darasani wakati mwalimu anakuona kabisa na anaweza kuambia ehe, hebu wewe nakusanya jibu swali hili, na unajibu anafikiri ni wewe, kumbe wewe mwenyewe umeshaondoka.
Mm.
Ni uchawi wa kipekee sana, ni uchawi wa aina yake, kwa uchawi wa kawaida, unaona.
Mm. Kabisa. Mm. Sawa. Mhm.
Kwa hiyo nikawa nimepelekwa na babu yangu huyo ambaye ni roho ambayo imesha, yani alishatoka duniani, lakini roho ya mzimu.
Sawa.
Kwa hiyo nikapelekwa kaburini sasa kufanywa matambiko makubwa zaidi. Kwa ufupi tu kwamba nilifanywa matambiko ya aina yake ambayo sasa nilikuwa nakabidhiwa kila lile ambalo mzee Minyaro huyo ambaye alikuwa na kaimu aliagizwa kutekeleza.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikapewa vitu vifaa mbalimbali vya utendaji wa kazi.
Mm.
Nikapewa yai vinza, nikapewa mfagio ambao ulikuwa unaweka tu hivi chini ya miguu hivi, unapaa. Yaani unasikia tu nguvu inakunyanyua kama ndege, unapaa.
Ufagio wa kufagilia?
Mfagio ya kichawi.
Ah, sio wa kawaida kama.
Lakini kule wanauita jina mfagio.
Sawa.
Na wewe pia unapokupa hivi katika macho ya damu na nyama unaona kama mfagio.
Mm. Mm.
Lakini katika utendaji wa kichawi ni kitu kingine.
Sawa.
Na mayai vinza alikuwa mayai vinza kabisa.
Mm.
Hayakuwa kama sijui ni nini.
Ndio.
Baadaye nikawa sasa nasafiri, nafanya ziara mbalimbali kwenda wapi Canada, naotoka mkoa wa Mara, Musoma, Tanzania, kwenda nchi za nje, huko bara la Asia, bara la Ulaya, huko Australia kwa dakika moja.
Mm. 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 Sawa.
Msikilizaji wangu na mtazamaji aelewe kwamba uchawi una nguvu sana, si vile watu wanafikiria.
Mm. Mm. Na kwa mfano kwenda katika labda hizo kuna hayo mabara, kwa mfano labda Australia kwenda Asia, kunakuwa kuna mission maalum.
Kwanza unapewa agenda.
Mm.
Huwezi kusafiri bila kuwa na agenda lengwa.
Mhm.
Kuna agenda ambazo unatargetiwa kabisa kwamba ukifika hapa utafanya hili na hili. Kwa hiyo ratiba zile zinapokuwa zinapangwa lazima pawe na agenda kabla ya hilo ambalo umeliuliza.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo unakuwa kama vile kuna agenda unaenda kufanyaje, kuitekeleza au kuitimiza.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo kunakuwa na ratiba ya namna hiyo. Kwa hiyo unapoenda dakika moja umeshafika na umeshafanya mambo makubwa. Yaani si nisemeje?
Mm.
Yaani unaweza kwenda ukafanya tukio kubwa kubwa mno na kwa katika dakika moja tu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji aelewe kwamba sisi tulitoka katika uchawi uliokuwa wa kiwango cha juu mno.
Ndio.
Lakini baadaye nilipokuwa ninaenda katika anga hizo, lakini nilikuwa naona kuna vitu vinanishangaza katika ziara zangu.
Mm.
Wakati mwingine unaruka juu ukisafiri, Hayo masafa marefu tunaita masafa marefu.
Mhm. Mm.
Lakini unaona mianga imetokea juu mbinguni, imemulika baadhi ya nyumba.
Mm. Mhm.
Hapo ndio ninaanza kujifunza kitu kingine kwamba hizi nyumba ambazo zimemulikiwa mwanga kama vile kama nuru vile, sio nuru, mwanga wa ajabu unang'aa.
Sawa. Mm.
Hizi nyumba ni za watu gani? Kumbe unapotaka kujaribu kwenye nyumba hizo, pengine uingie ndani ya nyumba hizo, sababu uchawi niliopewa ulikuwa uchawi mkubwa ambao ulikuwa unabadilika kuwa kama hewa, kama pepo tu, kama roho.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ulikuwa mimi siwezi kupita mlangoni kama uchawi wa aina ya tite.
Mm.
Uchawi wa aina ya tite ndio mtu anaweza kupitia mlangoni kinyume nyume.
Mwangoni. Mm.
Lakini sisi tulikuwa tunabadilika kuwa roho, kama roho ni kama upepo usioweza kuonekana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unapita juu ya paa unaingia. Kwa hiyo ulipokuwa unajaribu katika nyumba hizo ambazo zimemulikiwa na mwanga, miale ya moto, uwezi.
Mm. Uwezi.
Uwezi. Sasa ndio nikaza, kuna nini kwenye nyumba hizi?
Mhm.
Kumbe kwenye nyumba hizi kulikuwa na watu ambao wamemwishia Mungu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Wamemwishia Mungu kabisa.
Ndio.
Yaani wametembea na Mungu kwa viwango.
Wako vizuri.
Wako vizuri, wako connection nzuri na Mungu.
Mm. Sawa.
Na wawezi. Na mtu anapokuwa na Mungu, Mungu halisi wa mbinguni, hakuna nguvu yoyote hata iwe ya namna gani haiwezi.
Mm.
Mimi nilikuwa najaribu na shindo na feri. Na wakati mwingine na unajua wachawi wanakuaga na shingo ngumu.
Eh.
Wanasema wacha tu nifanyeje nijaribu.
Eh.
Ulipokuwa unajaribu hakuna, unaanguka hapa na ya ile yako hilo na mfagio wako uchawi wote unavunjika vunjika.
Eh.
Mpaka sasa unaomba msaada kwa wenzi wako waje wakukomboe.
Kwa wenzio.
Na wenyewe nao wanapokuona kwenye kioo, wachawi wana kioo kikubwa sana.
Mm.
Tulikuwa na kioo kikubwa sana, darubini ambayo inaona kila mahali.
Mm. Ndio.
Wanashangaga watu wanasema hivi, mimi siwezi kulala nikilala na wenzangu, siwezi kulala nikiwa namba moja.
Mm.
Kwa sababu mchawi akija ataanzia kwangu, hata ungekuwa 209.
Eh.
Maana mchawi anakuja amekuchora, amekuona kila eneo. Kwa hiyo dawa si kulala namba ngapi au wa mwishoni au katikati.
Mm.
Dawa ni kumpokea Yesu awe mtawala wa maisha.
Amen.
Kwa hiyo wale wote ambao nilikuwa siwawezi ni wale waliokuwa na Yesu kabisa, na waleza Yesu anaishi milele na milele, ni kiboko, ana nguvu.
Amina, amen. Amina.
Huyo ndio alinifanya mimi nikashtuka, hapana. Baadaye nikawa hivyo, wanakuja kunisaidia kwa namna hiyo, unaona, kwa namna sikuweza kuweza.
Ah. Ndio.
Lakini siku moja nikawa nimejaribu kwenda Canada. Kuna mama moja kwenye kanisa moja anaitwa Pentecost Shudishi, kwa sasa hivi anaitwa Free Pentecost Church Tanzania, FPCT.
Mm.
Huyo mama alikuwa mwombaji sana, alikuwa akisema napasua madhabahu, cheche zinatoka kinywani humu.
Mm. Eh.
Labda niseme kwa wale ambao wameokoka, ni Wakristo ambao kwa kweli Yesu anaishi ndani yao, watakatifu, wateule, watu waliojikana wakamruhusu Yesu kutawala maisha yao.
Sawa. Watakatifu. Mm. Mm. Eh. Amen.
Kweli Yesu anapokuwa ndani yao kuna cheche za moto ambazo zinatengenezwa, kama anavyosema napasua madhabahu, cheche zinatoka kinywani kwenda kupasua hizo madhabahu, ziwe za ushirikina, ziwe za uchawi, ziwe za namna gani.
Mm. Amen. Mm.
Anasema napiga madhabahu, natawanyisha ufalme wa giza, nasambaratisha, nachoma moto, naunguza, nateketeza.
Mm.
Nilikuwa naona huyu mama mishale inatoka kinywani kuja kwangu, ilinipiga hapa hapa hapa.
Inakuja. Eh. Mm.
Naona na msikilizaji na mtazamaji uone hapa hapa palibabuka kabisa hapa.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Mpaka sasa unaona alama hii ni ya muda mrefu tangu nikiwa mtoto wa umri wa miaka 10 na kitu.
Mm.
Ilinisumbua sana. Nikaita babu yangu Nyakusanya, njoo unisaidie, hakuja.
Mzimu.
Mzimu.
Mm.
Maji ni marefu, hawezi kuyapita. Kuna mara wachawi nao wanajua hapo, hapana. Hapo ni masafa marefu, siwezi kuendapo maana nitaumia.
Eh.
Kwa hiyo nilipigwa hapa, mishale ya moto.
Hawafiki. Sawa. Mm.
Akasema tena, akaongezea akasema napasua madhabahu naunguza. Nikasema mweza aishie hapo tu.
Eh.
Alikuwa kitu kingine.
Asiendelee.
Asiendelee.
Eh.
Niliteseka sana. Mguu ukafa ganzi, eneo lile likababuliwa likaunguzwa kama vile unavyoona kuna alama bado.
Mm. Eh, ndio. Mm.
Kovu bado lipo.
Mm.
Kwa kweli nililia sana, nililia. Nikasema mzee Minyaro ulioni, nikaimisha nani kiti hiki, njoo.
Eh.
Mzee Minyaro na akasema maji ni marefu hapo. Yesu alikuwa hapo. Yule mama kwa kweli alikuwa na Yesu.
Eh. Ndio.
Nikajaribu kwa namna yoyote mpaka sasa walipoongeza madhabahu za sadaka.
Sawa.
Hiyo lazima niwaeleze ukweli.
Mm. Sawa.
Walichukua kondoo na mbuzi wakachinja, wakasemesha kwenye kaburi ile la babu yangu. Ndio sasa nguvu ikawa kubwa, na wakatafuta namna nyingine. Lakini pia ni kwa sababu tu Yesu alitaka kuniita kwenye utumishi, ndio akaniruhusu nikawa nimeondoka kwa namna hiyo, sikuweza kurudiko tena.
Sawa. Ndio.
Ndio nikasema kwamba kwa kweli uchawi huu nitauacha, lakini nilikuwa nasema tu, nasema nitauacha, lakini siuachi.
Sawa sawa. Kazi inaendelea.
Kuna wachawi hata mpaka sasa wanasema sasa kipindi hiki nitauacha. Anaweza kupambana na misukosuko huko akasema sasa kipindi hiki nitaacha, lakini bado mpaka apate mkunguto kama wako mkubwa kumwachia majuto.
Mkubwa. Eh. Eh.
Sasa baadaye ndio nikaendelea kufanya maasi mengi, nachukua mchanga wa nyayo za watu naenda kusemeshea kwenye sehemu inaitwa Intario.
Mm. Mm.
Nachukua nguo za watu, nachukua mate wa jasho la mtu amelala, nachukua nywele, nachukua maji ya maogeo. Maana mtu akichukua maji ya maogeo au nywele wa mtu au nguo, kama kuna msikilizaji au mtazamaji alishawahi kupoteza chochote kile, pengine ukucha walimchanja bila kujua, walimkata ukucha, walifanya nini, wanapeleka sehemu inaitwa Intario.
Mm.
Na wasikilizaji nadhani wengi wanafahamu mambo haya na wengine hawajui, lakini wachawi wanajua hayo ninayosema.
Sawa.
Sehemu ya matunzioni ambao wanatunza vitu ile.
Sawa.
Kwa hiyo wakichukua maji ya maogeo wamekuchukua wewe, wamekushikilia wewe. Kuna watu wengi wamefungwa kwa sababu kuna vitu vyao viko kule katika sehemu ya Intario hiyo ya matunzioni. Mwisho wa siku nikawa sasa wameongeza, wameongeleshea. Mwisho wa siku nikawa nimetoka hivyo. Sasa nikasema kwamba nitaenda kwa watu. Kwa hiyo huko ndiko nilikoenda kanisani. Nilifika kanisa moja ambayo sitataja, nikafika mle na mimi nikasema jamani, na mimi nimekuja kuabudu pamoja na nyinyi, lakini nilikuwa na ajenda kwamba nivuruge ibada.
Sawa.
Maana tulikuwa tunafanya vitu vya ajabu, tulikuwa tunavuvia watu wanalala, tulikuwa tunafanya watu wanafanya vituko vituko tu vya aina aina. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nimeenda mule. Nilipofika pale nikakuta nguvu ya Mungu ya ajabu. Kanisa wamejikana, Wakristo ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli Mungu haiko kwenye dhehebu.
Ndio.
Mungu yuko ndani ya mioyo ya watu wanaomwabudu katika roho na kweli, waliojikana, watu ambao uwepo wa Mungu unaishi kwa muda wote.
Na kweli.
Ndio nilifika mle nikashangaa tu, nataka nibadilike, nitoke katika sura ya kibinadamu niwe kama roho, nifanye mambo yangu. Ikashindikana kabisa. Antena zangu zote zikamisi, ziliferi.
Mm.
Nikaita babu yangu akaferi na yeye anafanya kila namna zote, lakini zinashindikana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna yoyote nikaferi. Kwa hiyo nikaona hapa kuna nguvu kubwa zaidi ambayo haielezeki.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku nilishangaa tu nimeanguka. Sasa nimekuja kufahamu kurudi, nikakuta niko kwa mchungaji.
Mm. Sawa.
Nauliza, jamani, niko wapi hapo? Akasema ni kwa mchungaji, wameniombea. Lakini kumbe kule darubini za babu, darubini za nani zimeferi. Wacha wamefanya namna ya kunisaidia hakuna. Ndio hapo siku Yesu ambayo aliniita.
Wote wamefeli.
Kwa hiyo kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kunisikiliza na kunitazama huko, tumefupisha tu, lakini ni mengi ambayo nimeacha hapo katikati kwa sababu tulishawahi kuyashuhudia.
Sawa.
Mbali na yote, baadaye nilipoenda nyumbani na siku tatu hivi, baba yangu akasema, nimeona umeyavunja madhabahu zangu, umeharibu, sasa sikuhitaji hapa nyumbani.
Ndio.
Baada ya kusema hivyo, akavua nguo, akaziruka, akanilaani, akasema hutazaa, hautaoa, hautaweza kuwa na akili timamu, hautasoma, hautakuwa chochote katika dunia hii, na kuishi kwako utaishi majalalani kama kichaa, na utakula majalalani huko.
Mhm.
Akanilaani hivyo, na baadaye akaruhusu vijana kama wanane wachawi.
Mm.
Kati ya wachawi, maana kikundi chetu kilikuwa na wachawi 51, wakanikamata, maana kwetu huko tulikuwa ni karibu na ziwani, wakaniweka kwenye mtumbwi au boti, wakaenda wakanifunga miguu na mikono na kamba za katani, wakanitupa majini umbali zaidi ya kilomita 10 na kitu, mbali sana majini, ziwani, kwamba ili sasa niteketee huko, na kama nahitaji usalama nimkane Yesu, kwamba si kitu,
Ndio. Sawa. Mbali sana. Urudi.
nikubali uchawi ule uendelee kutawala maisha yangu. Kwa kweli sikuweza.
Mhm.
Nilisikia ndani yangu kwamba kama nikufa acha nife, kama Yesu hana uwezo basi acha niache. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, yaliyonipata ni mengi sana, hata nashindwa wakati mwingine huwa nasikiaga mpaka machozi yanatiririka, yanalengalenga. Lakini nilipokuwa nimekamatwa, wewe ona huyu ni baba, mimi ni mtoto wake kabisa halali.
Mm.
Malezi yote aliyonigharimikia, lakini anaona si kitu kwenda kunipoteza.
Mm.
Wachawi hawana huruma, hata kama mtu ana mke wake, ana baba yake, anaweza tu akafanya hilo.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo akanitupa majini huko, wakaniambia kama hutaki kusikiliza baba yako, sasa tunakutuma uteketee. Basi walinitupa mara ya kwanza, nikaingia majini, nikanywa maji ya kwanza, mikono na miguu imefungwa, mikono wamefunga na miguu imefungwa yote.
Huwezi fanya chochote.
Yaani huko sehemu ya kwanza wamefunga kamba za katani, na huko nako wamefunga, na huko nako wamefunga, huko nako wamefunga.
Mm.
Mpaka sasa unaona mpaka kuna alama zingine bado ziko zile ambazo walikuwa wamefunga. Huko wamefunga, wamefunga zote. Hauna namna ya kuogelea.
Ndio.
Unaona? Na huko nako wamefunga. Sasa ile kwa sababu unajua hapa pia palikuwa na shida wakati huo.
Eh. Eh.
Bado nikawa nasikia maumivu makali, lakini bado wakanifunga, wakanitupa majini kwamba sasa niteketee huko.
Ndio.
Kwa kweli hapo ndipo niliona uchawi ni kitu cha ajabu sana. Mwanadamu yoyote aliye katika ushirikina na uchawi hana moyo wa huruma, hana upendo.
Kweli.
Upendo wake ni unafiki tu wa nje. Baba yangu kabisa aliyenizaa, lakini anaona vema nipotee hata nisiwe sehemu ya familia yake. Kwa hiyo kama amenitupa majini na nikanywa maji ya pili. Najua sisi wavuvi ukanywa maji ya tatu ni kwisha. Niliona tu mtu ananishika chini huko. Wakati sasa nipo hivyo nataka sasa kunywa maji ya tatu niondoke duniani nife kabisa. Mtu amevaa mavazi meupe, kumbe alikuwa malaika. Akanitoa mule majini, dakika si sekunde, hata siwezi kuhesabu. Hata sekunde nani kubwa.
Eh.
Katika ulimwengu wa roho ni kufumba na kufumbua haraka zaidi.
Ni haraka.
Sekunde nani kubwa. Nikawa nchi kavu majira ya saa 6 za usiku.
Mm.
Nikaenda nyumbani, nikakuta nyumbani wanasherekea. Baba yangu amefanya tafrija kwa sababu ya kunipoteza. Yeye anajua tu hakuna wa kunisaidia, hakuna wa kuniokoa, hakuna wa kunikomboa.
Mm.
Hakuna atakayekuwa mkombozi wangu, maana majini hana atakusaidia. Na umefungwa mikono na miguu, utaogeleaje?
Ndio.
Na kilomita zaidi nyingi kiasi hicho kwenye kina kirefu. Kwa hiyo ndipo baadaye nikawa nimefanyaje?
Mm.
Nimeokolewa kwa namna hiyo. Nilipofika nyumbani nikakuta baba amechinja ng'ombe, kwamba sasa wale washerekee, maana wamekaweza kajinga kanaokana nguvu za kichawi za nyumbani, kameenda na maji.
Kameenda na maji. Eh.
Lakini mwisho wa siku Yesu ni wa ajabu, maajabu yake hayana mwisho.
Amen.
Nimeona miujiza ya ajabu sana. Katika hilo ndio nilianza kuona kwamba kumbe huyu Yesu ni zaidi. Na babu yangu kipindi kile aliponiambia kwamba wewe utakuwa nini na nini, wewe utakuwa mtu mashuhuri, wewe hakuna mtu atakayeweza. Na baba yangu naye akasema hivyo hivyo. Na alikuwa ananiambia wewe kuwa na kiburi, tembea kibabe na ujeuri wote, hakuna mtu anayekugusa, maana ni mtoto wa mkubwa, wewe mwenyewe tu una nguvu za ajabu.
Ndio. Mm.
Lakini sikujua kuna nguvu zingine zaidi ya hizo ambazo nilikuwa nimeaminishwa. Yesu ana nguvu za ajabu sana.
Amen.
Kwa hiyo nikawa nimefika pale, baba akashangaa, wachawi wale nao wakashangaa, wale vijana wanane wa kichawi. Wewe fikiria ni vijana wa vipande, wanene, warefu, wana nguvu, wanakula sangara za Msoma Mtanzania hapo.
Eh.
Wameshiba kweli. Alafu fikiria uongezepo na nguvu za uwezo wa nini? Wa kichawi.
Wagiza.
Kwa hiyo walikuwa na nguvu sana. Waliponiona wakashangaa. Hakika akasema kwamba huyu ana kitu kingine cha ziada ambacho sisi hatuna. Kwa hiyo nikawa nimeweza kushinda uwezo wa kichawi hivyo kwa nguvu tu za Yesu mwenyewe. Hapo ndipo tena Yesu akajitokeza nyumbani akasema, nimekuita, jina hilo linakusanya, achana nalo, maana ni jina lenye tafasiri mbaya, alafu ndani yake nimebeba uwezo wa kichawi.
Sawa.
Kwa hiyo badilisha hilo jina, kama vile Mtume Paulo alivyobadilishwa, maana alikuwa anaitwa Sauli akaitwa Paulo.
Mm.
Hata kina Simeoni Petro akaitwa Petro au Kefa.
Eh. Ndio.
Kuna watu ambao walibadilishwa majina, akina Yakobo akaitwa Israeli, akina Sarai wakaitwa Sara. Kwa hiyo alibadilisha jina hilo, ndio mimi hakuna mtu aliyeniita jina la Paulo ila Yesu mwenyewe.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo nikawa hivyo, Nikaambiwa nenda udhihirishie ulimwengu kwamba mimi ndiye naweza kuokoa, naweza kuponya, naweza kufungua mtu, naweza kutatua shida zilizoshindikana, na kwa uwezo wangu huu nimekuvuvia, popote utakapoenda nitakuwa pamoja nawe. Akanionyesha andiko Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, pale ambapo Mungu alikuwa anamwambia Joshua kama lile nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa, na wewe nitakuwa na wewe hivyo hivyo. Ukitenda sawa sawa na mapenzi yangu pamoja na sheria zangu, usiangalie kushoto wala kulia, hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Ndivyo Mungu alivyo na mimi kuongea na mimi, na kweli nimeona maajabu sana.
Amen.
Nimeona maajabu sana. Nimeona pamoja na kwamba kulikuwa na upinzani mzito nyumbani, hata na wao wakaona kwamba kweli huyu, hata kama tunaendelea na mambo ya uchawi, lakini huyu amekuwa mwingine.
Ndio. Ndio.
Nimeona nyumbani wakiokolewa watu mmoja baada ya mwingine, watu wakiacha fisi wakiachilia, watu waliokuwa na fisi wameachilia, zikaondoka kwenda kwenye sehemu zake kama vile Mungu alivyoziumba kama wanyama.
Mwingine. Ndio.
Nimeona watu wakiacha matunguli, nimeona kwa macho haya. Nimeona watu waliokuwa wananichukia, waliokuwa wananitafuta kuniua, na wao wamesarenda mbele ya Yesu. Amenifunika katika uvuvio wa pekee. Nimetembea mikoa mingi, nimekutana na miamba huko, nimekutana na wachawi kokodi, wachawi sugu, nimekutana na watu waliokuwa wamelishwa, wameingiziwa sumu kwenye vyakula, kwenye maji.
Ndio.
Nimewaombea kwa uwezo ule ambao Yesu aliniambia kwamba nenda unidhihirishe kwa mkono wangu mimi, uniseme mimi tu. Yesu ni zaidi ya dhehebu.
Amen.
Kila mahali napoenda sitangazi dini yangu, maana dini haikuniokoa, dhehebu langu hakuniokoa, hata askofu wangu hakuniokoa.
Ndio.
Yesu ni zaidi ya askofu, ana nguvu na uwezo wa ajabu sana, ana mamlaka isiyoelezeka, kiwango chake ni kikubwa sana.
Amen. Amen.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kiwango cha Yesu ni kikubwa, hakiko katika hali ya ubinadamu. Yu hai, anaishi mpaka leo. Ni mzee wa siku, hana mwanzo hana mwisho, mambo yake ni makubwa, Alfa na Omega.
Alfa na Omega.
Akipita mahala pasipo na njia, lazima njia ipatikane.
Ipatikane.
Mahala palipofungwa, nguvu yake inapoingia panafunguliwa. Hata kama mtu ameshikiliwa katika ulimwengu wa roho kiasi gani, nimeona kwa mikono yangu hii watu ambao walikuwa wameingiziwa vipande vya kifafa, magonjwa sugu, wenye kisukari, pressure. Na waeleze ukweli, nimeona maajabu. Kuna siku nilienda Tanga nikakuta mji mmoja wanachapa viboko kwa wakati mmoja. Yaani mji, bwana mmoja alinunua mji Tanga, anaingia mule ndani kulala na watoto wake, wa kike upande huu wa chumba kingine, wa kiume nao upande wa chumba kingine. Wanapigwa saa 8:01, wanapigwa saa 8 ya usiku viboko na mtu asiyejulikana, wanalindimishwa kweli.
Viboko.
Lakini nilipofika pale, kumbe kulikuwa na joka humo la maajabu likitokea mlangoni namna hii. Ndugu mtazamaji, nyuki wanakuwa mbele, ndege wanakuwa juu ya kichwa cha nyoka yule. Lakini nilipofika wakasema, sasa mbona huyu ni mtoto sana. Yesu hayuko kwenye umri, hayuko kwenye ufupi, hayuko kwenye urefu wa mtu, hayuko kwenye unene wa mtu, hayuko kwenye wembamba wa mtu. Yesu huwa anaishi ndani ya moyo wa mtu, hajalishi umri ni umri gani.
Ndio.
Niliona nikiongea damu ya Yesu, nikipasua madhabahu kwa namna Mungu alivyoniita na Yesu alivyoniita, madhabahu ile iliyokuwa inazungumza kwenye nyumba, nyuki zile zikaenda mbele, nyoka nani, ndege wale waliokuwa juu ya nyoka na wanajitokeza, nyoka anatokea hana mwisho, lakini unaona tu anajiramba eti ananisogelea kwamba ana hamu na nyama yangu. Nilipiga madhabahu nikafumba macho nikasema, sasa naweka wewe nyoka unayoongea na Yesu, niwaweka ulingoni, mpambane wenyewe. Yesu ni zaidi wanaacha. Katika jambo lolote ambayo msikilizaji na mtazamaji unaniangalia, usijiweke wewe, jitoemo, mweke Jehova Nisi,
Sawa.